Hapa. Tumewahi kukimbia jogging moja hapa tukiwa na president wa Yanga hapa. Sasa jogging hii ya fainali ya Jumamosi inamhusisha rais wa Yanga, makamu wa rais wa Yanga, wajumbe wote wa kamati ya utendaji watakuwepo hapa. Yaani kifupi ni kwamba Yanga yote itakuwepo Jangwani kujiandaa kuweka miili sawa kuelekea mchezo wa Jumapili. Yanga yote. Ukiona wewe ni Yanga na afya yako leo una wasiwasi Jumapili ukapata pressure, njoo uandae mwili hapa Jumamosi. Njoo ukimbie na viongozi wako wote hapa. Lakini pia tutakuwa na wenzetu wa kikundi cha Wasafi Jogging watakuwepo hapa. Lakini pia vikundi vya jogging vya karibu hapa na makao makuu ya club tunawakaribisha pia. Hilo pia tumelimaliza. Jumamosi saa 12 asubuhi Yanga wote makao makuu jogging. Tunaenda wapi? Tunaandaa mwili sawa kuelekea. Ndugu zangu waandishi, jogging hatukimbii na jinsi. Tafuteni traki, raba, tuje tukimbie hapa. Na marufuku kukimbia na magari. Maana mnajifahamu na rekodi, mnawahi kwenye magari watu 10. Na tukimbie sasa hivi kuna hojiana, naambia rais hakuna kufanya interview na mtu atoke jasho. Kwa hiyo tukimbie tuhojiane katikati, sio unategea hapo mwanzo mwanzo, rais vipi? Katikati ta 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 ndio unakuja pale bana, kweli mwandishi kweli eh? Tumemaliza hiyo. Jambo la nne, na hili nalo ni muhimu kweli kweli. Tuna mchezo wa kwanza wa fainali hapa, lakini tuna mchezo wa marudiano utakaopigwa Algeria siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 6. Hapa nako palikuwa pana maswali hapa, mkurugenzi. Sasa bwana, tumesikia mama ametoa na waandishi mnakosea sana hii story. Sana. Aidha mnaandika au mnaripoti, mnasema mama akawapa usafiri Yanga. Ule sio usafiri, mama akatoa ndege. Mkisema tu usafiri, mtu asiyefahamu anaweza kujua Yanga alikuwa bajaji na Algeria. Au katumia bodaboda 10, 20. Mama akatoa ndege. Tena sio ndege, lidege likubwa la mwisho lile. Lile likubwa lile. Nilikumbusha mkurugenzi jina lake, li Dreamliner. Kwa mchezo nini wewe? Li Dreamliner. Mama kalitoa kwa Yanga lile. Watu waende wapi? Algeria. Ule mdege peke yake unaweka heshima yetu kule kitua. Nakwambia rubani ukifika uchole bwana. Ule mdege peke yake atia heshima ya Tanzania pale. Afu inapaki na tusubiri pale. Siku 3 ndege imetulia pale tusubiri. Tarehe 4 tunarudi na ubingwa wetu inshallah. Na kombe. Kwa hiyo ndege tutaweza mafuta kabla ya kutua, tunakuwa tunazunguka na mjini. Tuko na kombe hapa. Ili jambo wenyewe mnaona kama utani, ila ombeni lisitokee. Likitokea tukaona uchampioni hapa. Maana hata maneno hayatoki. Yaani pap Mungu amesaidia Yanga bingwa Afrika na kombe tumelikumbatia. Sio tu kombe na mdenge tuko nao. Mwenyezi Mungu wewe. Sasa tulikuwa na utaratibu mzuri hapa wa kuchukua mashabiki wa Yanga ambao tulisafiri nao kwenda South Africa kwa Madiba kwenye mechi ya nusu fainali. Wote mlifuatilia mitandao ya kijamii, mlifuatilia vyombo vya habari. Washindi wale walisafiri wakaenda mpaka South Africa, wakala good time. Unajua kuna kula vyakula na kuna kula good time. Walikula good time, lala hoteli ya kifahari, piga msosi wa mana, wakahudhuria mazoezi yote wakawa wanaangalia, lakini pia siku ya mechi wakachukua na usafiri maalum, escort iko mbele mpaka uwanjani, wao ni mabosi. Sasa tuliruka Dar es Salaam, ndugu zangu, tunarudi baada ya ile safari nusu finali, na mshindi mmoja anatoka Ngara. Unajua Ngara ni huko. Kaniambia, da, ndugu yangu, maana ndege sikuwahi kupanda. Nimepanda South Africa, nimeishi maisha ambayo wallahi wa billahi.
Kama hamtatengeneza utaratibu mwingine wa mimi kurudi na Yanga huku, mtakuwa mmenikosea kweli. Yaani yule mzee anaondoka ile basi vitu tuachane pale bana, sasa tusharudi. Sisi na wewe sasa shughuli tushamalizana. Kwa tafuta basi lako bana, rudi. Mzee anatamani tu bana, kuna shindano jingine linaanza leo pap. Sasa tumekuja na mchezo ule ule. Mchezo ule ule. Sasa hivi jina imebadilika kwa twenzetu kwa Madiba. Hii twenzetu Algeria. Vile vile, lakini nibadilisha tu destination. Kwa Madiba sasa hivi tunakwenda Algeria. Hauwezi kuwa na michezo hii kama safari zako wewe unatoka Mtwara Singida. Singida kumkamia Ruvu Shooting. Wewe utawaza masuala kuja Addis Ababa kidogo utoke wapi? Kwa mchezo huu. Tumekuja na mchezo huu twenzetu Algeria. Na lengo kubwa hapa ni kutafuta pia mashabiki ambao tutasafiri nao kwenda wapi? Algeria. Utaratibu ni ule ule. Shabiki wa Yanga unanitazama. Utaratibu ni ule ule, hakujabadilika kitu. Utaratibu ni ule ule. Na hapa nitakukumbusha kidogo tu. Nitakukumbusha kidogo jinsi ya kushiriki. Na ninapozungumza maana yake tayari tushafungua. Yaani draw ipo wazi. Sasa hivi ninapozungumza ukinisikia draw ipo wazi. Ni kiasi cha wewe kucheza kwenda kuishi maisha walioishi wenzako, lakini wewe utapata faida, unaenda fainali sasa. Ina maana faida yako wewe unarudi na kombe hapa inshallah. Yaani wale nusu fainali rudi hapa na furaha tu ya ushindi. Wewe inshallah utarudi hapa na kombe. Utaratibu ni ule ule. Unakwenda kwenye menu yako ya kifedha kwenye simu yako, mtandao wote unaotumia, unatafuta lipa bili. Ukishaingiza lipa bili, yatakuja maelezo mengi. Wewe tafuta pale namba ya kumbukumbu, kumbukumbu namba, tafuta hiyo neno. Ukiipata libonyeze. Ukilibonyeza utakuwa uingize namba 553111. Na waandishi mlicheza, na mnairudia, mlicheza inaonekana nyinyi. 553111. Ukishaingiza na hiyo namba kampuni ya mchezo wetu, unaingiza pap. Ukishaingiza hiyo, hatua inayofuatia kubonyeza endelea, utakaweka namba ya kumbukumbu, kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba ni neno Yanga au namba 111. Kiasi ni kile kile, shilingi 2000. Kile kile shilingi 2000. Unaweka namba yako ya siri, unaingia kwenye draw. Na hapa niwaambie ndugu zangu, haya mambo hayatokei sijui kwa nini. Siri kubwa ya kushinda mtu kupata safari hii ya kwenda Algeria na timu ni kucheza mara nyingi. Wewe huwezi ukawa unaomba Mungu tu buku mbili yako papo unasikilizia kwenye draw usiku, vipi hapo? Hamna vipi hapo bati. Piga mara nyingi. Wewe mtu anacheza mara 30. Wewe umeweka kinamba chako cha simu kimoja. Draw inazunguka eti namba 30 izunguke. Eh bana, wewe utakuwa na bahati wewe. Yaani wewe namba 30 anacheza namba 30 izunguke eti wewe moja isikilizie. Ah. Hayo sikutokea leo. Kwa hiyo siri pekee ya wewe kufanikisha hili jambo ni kucheza mara nyingi zaidi uwezavyo. Hapa nilipozungumza maana yake tumeshafanya kick off. Kama una shilingi 30,000 itie kwenye simu, cheza mara nyingi zaidi. Una shilingi 50,000 itie. Ndugu zangu, unazungumza Algeria. Unazungumza kupata heshima ya kuondoka na ndege ya rais hapa. Sio ndege la Dreamliner. Hivi inahusiana kama chata ile ndege. Baya Tanzania kutokea mchaka wa Yanga, mpisha wa Mayele kidogo, Diarra, hatuko narudi. Na tukirudi kama tunachukua ubingwa ndege ya kwetu ya Yanga Mama atupe zawadi, atupa safiri tumeenda na ndege, tukirudi atupe ndege kabisa.
Ameingiza kombe.
Huo ndege wa Yanga. Hawa tunawezekana bwana.
Wanatoa jangwani hapo.
Tutafutia airport ya pamoja. Maana yake ni kwamba kwa shilingi 2000 yako unapata nafasi ya kuenda kushuhudia mchezo wa fainali ya CAF. Mwenyezi Mungu wetu. Ni vile tu familia yangu hairuhusu kucheza. Lakini pia ningehakikisha bibi mkubwa naye anacheza.
Hizo na masharti.
Yaani vigezo vya Yanga haturuhusi kucheza familia zetu. Lakini hakuna raha ndugu zanguni kama unasafiri pamoja na wachezaji, mnafika pamoja Algeria, mnakwenda mazoezi pamoja, mnakwenda kuangalia mchezo wa fainali ugenini, timu yao ikipambana, dakika zipi imeshinda, nauli ya kombe hapa. Hapa nilipozungumza tayari kick off ya Tanzania Algeria imeanza.
Kwa hiyo niwaombe mashabiki wanachama wa Young Africans waanze dakika moja haraka iwezekanavyo, wacheze mara nyingi kwa ajili ya hii draw. Sasa hii draw safari iko tofauti kidogo. Safari hii draw tutachezesha mara moja tu siku ya Jumapili inshallah. Jumapili usiku ndio inachezeshwa hii draw. Na kutokana na idadi ambayo tuko nayo na logistics nyingine ambazo zinaendelea kwenye hii safari, tunataka tupate washindi watatu tu ambao tutaondoka nao Algeria. Tupate washindi watatu tu ambao tutaondoka nao Algeria. Ndugu yangu, cheza mara nyingi, cheza uwezavyo katika hao watatu wa Jumapili tutakaowatangaza, uwe mmoja wao. Hii ni historia ambayo utaiweka kwenye maisha yako na pengine ikachukua muda mrefu kujirudia. Tu wa kweli ndugu zangu, kufika fainali ya mashindano sio mchezo. Wako wanaoweza, sio mchezo. Umeona Berkane ikachukua ubingwa msimu uliopita, msimu huu dhofu taabani, wamkata mapema kabisa katolewa huko. Sisi tumefika hii kwa mara ya kwanza, klabu yetu na miaka 80 sijui, tumefika kwa mara ya kwanza hapa. Hii opportunity isikupite. Ushuhudie mchezo wa nyumbani Benjamin Mkapa, sheria wenzetu Algeria mara nyingi nimekupa taratibu, alafu Mungu anakusema pata nafasi na wewe unakwenda na mchezo marudiano kule Algeria. Hii ni jambo kubwa kabisa la kipekee ambalo litakuachia historia kubwa na alama kubwa kwenye maisha yako ya ushabiki.
Na kombe unapata fursa kulishika na kuchukua picha kule
Sinasema faida kubwa ni hiyo, yani tukirudi na kombe yake wewe unakuwa shabiki katika mashabiki wa kwanza wa kuligusa kombe, na uligusi kombe ukiwa chini, ukiwa angani juu kule kule, ubingwa wako wa kafu muukamata. Kama una simu yako unapiga selfie pa bana, mwali huyu hapa hapo kwenye magrupu tu unatuma picha hizo.
ndege na internet.
Hawanabisha, anajua kama ndege zina internet angani, passport hawana kwa ndege angani. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, nibakisha jambo moja hapa, na hili jambo ni jambo la